Kaka, pole sana ndugu yangu. Pole sana kaka.
Asante ndugu yangu.
Ah, nini chanzo?
Wewe acha tu ndugu yangu. Juzi kati ndugu yangu wakati narudi ile mishemishe zangu, sio nikapita pale kwenye kidaraja kile pale
Chini hapa kati hapa. Kwa mzee nani hapa? Nani hapa kona hapa?
Nikashika mambo yangu kichwani. Labda nilikula mweleka huo ndugu yangu.
Pole sana ndugu yangu. Yaani tatizo lako moja tu kaka. Unakunywa sana. Alafu unakunywa bila hata kipimo yani. Sasa si matatizo haya mwanangu.
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani hapa nilipo na hali mbaya sana.
Sio shida. Wewe ndugu yangu mtu. Yeah. Hii itakusaidia mwanangu.
Shukrani sana.
Shika, tutakusaidia siku mbili tatu. Pole sana. Ila punguza pombe mwanangu. Maana watu wanakuita mada hilo. Na jina lako la mada hilo. Angalia kaka. Ni mada hiyo.
Asante ndugu yangu. Shemeji. Hilo ndo ombi langu. Naomba nisaidie nifike kwake.
Usijali kwa hilo. Mimi nitajaribu kuongea naye. Kama akikubali, sawa tutaenda.
Tafadhali naomba unisaidie.
Sawa, kuna lingine ama ndio ile ile? Maana kuna sehemu nataka niwahi. Ah, poa, baadaye.
Shangazi, akawa nilivyotangulia kusema, lengo nakuja na Salumu hapa nikuja kuomba msamaha kwako na kwa mwenzie pia.
Sawa, nimewasikia. Binadamu yoyote anayefanya kosa anapaswa kuja kuomba msamaha. Mimi kama mzazi kiukweli sina pingamizi, lakini kwa sababu mlengwa yuko hapa anaweza kujibu mwenyewe kwa sababu yeye ndio muhanga.
Shangazi, huyu Salum amenifanya nisijue thamani ya ndoa yangu. Amenifanya niichukie ndoa yangu kwa mambo mabaya aliyonifanyia. Pole sana Salum kwa ajali uliyopata. Naamini Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utapona. Salum, umeuvunja moyo wangu. Wazo la kusema tuanze kuishi pamoja, hilo haliwezekani. Siwezi kujiingiza tena kwenye tanuru la moto ili niweze kujiokoa. Wazo la kuishi mimi na wewe tena haliwezekani.
Mwanae mke wangu, naelewa mapito ambayo umepitia. Salumu unayemwona hapa leo sio Salumu yule ambaye umemwacha. Nimejitambua sasa. Nilikuwa nimeishi kwenye giza kinene sana. Mwanaeli, naomba unisamehe mke wangu. Ili nisahihishe makosa yangu.
Salum, Bahati sana hilo swala kuliongelea hapa. Siku tatu hizi tulikaa twende tukushtaki kwenye baraza la jinsia kwa sababu ya kumfanyia ukatili huyu mwenzio Mwanaheri. Hivi ni kitu gani kimekufanya mpaka ukamfanyia mwenzio kitendo kama kile?
Shangazi, ni majinuni tu nilipitia.
Salum, mtu wangu ulizidi sana. Hiyo maisha ya ndoa haiwezi kuwa kama hivi. Si kwa nini ulikuwa unafanya hivi? Yaani haimaanishi mtu ukimuoa au ukiwa naye basi umfanye unavyotaka. Haiko hivyo. Mwanangu ulikosea sana.
Kwa kulitambua hilo, ndio maana nipo hapa kuomba radhi kwenu.
Nimeshakusamehe muda mrefu Salum, lakini hilo ombi lako la kutaka tuweze kuishi pamoja haliwezekani. Naomba uende ukakae. Ninachoitaka ni talaka yangu. Naomba uweze kuweka akilini hilo. Siwezi kuishi na wewe kamwe.
Pole. Shangazi. Ndio hawa watoto wetu ndio walengwa wa jambo. Lakini mimi naheshimu sana maamuzi ya mwanao. Labda tumpe muda akufikiria, inawezekana akawa na jibu lingine. Sina uturuhusu tuende. Inawezekana akawa na kitu kingine.
Ni kweli kabisa. Naomba mumpe mwanangu Mwanaheri muda wa kufikiria. Yatakwisha tu.
Mwanae, pole sana mwanangu. Salum, pole. Ndio ukubwa. Hebu tumwachie nafasi Mwanaheri. Anaweza kuwa na jibu lingine tofauti na ile aliyokujibu. Sawa mjomba.
Sawa. Sawa.
Nilikuambia nitakupigania uipate haki yako, na pia umekuwa mwanangu mzuri sana kwa sababu umekubali msamaha wa Salumu. Hata hivyo pia mjomba wake amekuja hapa, ameleta talaka hii hapa.
Asante sana shangazi. Sasa nimetoka kifungoni.
Usijali mwanangu, kwa sasa inabidi uwe mvumilivu na pia utafute mwanamume ambaye yuko sahihi kwako. Mwanamume akija kukutongoza anakuja kwa maneno mazuri sana, lakini ukishaingia humo ndani tabia zake mbovu zinaanza kuonekana moja baada ya nyingine. Hapo mwanangu utakuwa umeingia matatizoni.
Shangazi, nimekuelewa sana, lakini kwa sasa sihitaji tena kuingia katika mahusiano. Naomba nisaidie niweze kurudi tena chuo ili niweze kuendelea na masomo yangu ya upambaji. Niliacha kwa kutegemea ndoa itanipa furaha, lakini matokeo yake ndoa imekuwa ndoano. Naomba nisaidie niweze tena Kuendelea na chuo. Na kuahidi shangazi, nitasoma kwa moyo wangu wote. Saidia juu ya hilo shangazi yangu.
Mwanangu, ombi lako nimelikubali. Na pia mwanangu, elimu haina mwisho hata siku moja. Nitaongea na wajomba zako, tutasaidiana, utarudi tena chuo.
Asante sana shangazi.
Manyanyaso nimechoka, nimechoka kuteseka, kiangazi masika yote kwangu mimi, muandishi amesuswa wala siamini, hii dunia ina kiza, hivi ni kwa nini? Sina furaha, nimeumizwa, nimekosa nini? Nilikupa wangu moyo utunze, ukauchoma na sindano,